Kuna siwezi kumtaja jina huyo msanii. Ulikuwa unampigania by the way, siwezi kutajia kwa sababu mzunguko wa watu nini hapa na eneo tuliko. Ulikuwa unampambania sana. At that time toka uache kumpambania, kuna mwamba mmoja maarufu naye anajitahidi kumpambania, lakini cha ajabu yule msanii mziki umeshuka, mahusiano yameenda kwa juu.
Unamsemea nani sasa? Si useme Harmonize.
Harmonize
Muziki ufanya nini?
mziki wake kama hauna nguvu kama mahusiano yake. Nahisi watu walikuwa nao karibu hawamchani ukweli kama walivyokuwa wanamchana ukweli, kwamba hapo umezingua.
Na hayo maamuzi ya mtu. Bahati nzuri mimi sitaki kumwongelea sana Harmonize kwa sababu anajua hiyo kitu. Yaani upendo wangu umepitiliza, umekuwa kama vile tena nyanya masalo. Kwa hiyo sitaki kumwongelea sana Harmonize, lakini yeye mwenyewe binafsi anajua kwa kitu. Ila tu ana tu watu sahihi, tukubali kwamba ana watu sahihi.
Kwa maana anajua kwamba mahusiano yake sasa hivi yana nguvu kuliko mziki.
Mkubwa bro. Harmonize mkubwa. Tukatae tukubali, Harmonize mkubwa. Mkubwa sana. Harmonize ana attention kubwa sana. Ana watu sahihi, lakini ana benchi la ufundi, ana watu ambao wanampenda kizati. Wanakuja watu kwa sababu wana nini? Wanataka kitu kwao. Wanakuja watu kama vile umeme tata. Lakini waende watu kwa mapenzi ya dhati wakamwona Harmonize. Harmonize mkubwa sana, sana.
Watu wanaenda kwa sababu ya kuchukua vitu na kuondoka. Umesema benchi la ufundi umelimaanisha kwa ukubwa wake.
Benchi la fitna, kama unaona mzee Diamond ana fitna. Ana watu kitengo kabisa, watu 10 20, hawa ni fitna tu wanadili nayo. Leo kinapanda kipi, kinaenda kipi, kinashuka kipi, kinaenda vipi? Lazima uwe na watu wa namna hiyo.
Kiweka attention anapandisha attention.
Hey! Bro, lazima uwe na watu, usipooze kama tia mgonjwa, changamka kadagala chukuchuku.
Hizo amepoza.
Kapooza.
Ana kashikashi zake zile.
Mahusiano ndo ana nini? Mahusiano ndo ana shine kuliko kazi.
Na kama vile anawapa wanawake platform. Posha alikuwa hajulikani, alikuwa kashapotea, karudi.
Usiunaona?
Malaika alikuwa kakaa kimya.
Malaika wanatoka na Harmonize. Ah, sio kweli.
Hao ndio karudisha magoli.
Sio kweli, mimi Harmonize hawezi kutoka na Malaika kukatalia. Sio kweli.
Nani hana hadhi ya kutoka na mwenzake katika?
Hamna, kila mtu ana hadhi ya kutoka mwenzie, lakini hapana.
Harmonize mwezi Malaika.
Malaika expensive.
Expensive dodo.
Mwanamke Malaika expensive. Mimi nimekaa na Malaika, nimekula bata na Malaika, namjua vizuri.
Moto.
Malaika expensive.
Labda Diamond angeweza kumudu, kama labda Diamond pengine angekuwa mwanamke wake angemweza.
Kumudu Malaika.
Chief Goodlove anaweza.
Anaweza. Chief Goodlove anaweza kumiliki Malaika.
Mudu kabisa.
Anamudu. Tena mimi natamka live, anaweza kwa mikono miwili. Na natamani Chief Goodlove atembee na Malaika Cute. Na mimi niko pale kama msemaji wake, nitahakikisha. Nitahakikisha, unanijua mimi ukuadi naweza, ukidunyu na uwezo, udalali na uweza.
Na fiti ndo anaiweza.
Ala, unaijua vizuri. Fitina pia naijua. Na benchi la ufundi kwangu lipo. Uniwezi kitu chochote, unaweza kiuchai kwa mdomo, kwa fitina wala kwa watu.